Ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amewaonya viongozi wanaochochea wananchi kuzua vurugu. Matiang'i amesema kwamba idara ya usalama haitamsaza mwanasiasa yeyote atakayepatikana ametatiza usalama nchini.
Waziri Matiang'i alikuwa akizungumza katika afisi za uhamiaji mjini Nakuru ambapo aliongoza uzinduzi wa huduma za pasipoti za kielektroniki. Matiang'i amewashtumu wanasiasa wanaozua hofu miongoni mwa wananchi kuhusiana na misimamo yao kuhusu masuala mbalimbali nchini.
And I want to be very honest with you. I am a public servant. There's some things I hear that are amazing. One of you, you members of parliament, one of you from here, Nakuru, another day was telling people, eti lazima, unajua sisi, utupige kura fulani namna hii, ama tusipofanya hivyo tutadhulumiwa. In Kenya, after 56 years of independence, every Kenyan has a right to live wherever they choose to live by law. And you have a right to decide what you want to decide. Fikiria vile wewe unataka kufikiria, hata kama ni siasa, ni juu yako kuamua vile unataka kuamua, bila kushurutishwa na mtu eti usipofanya hivi hii itafanyika. Haitafanyika Kenya hii tena.
Waziri Matiang'i wakati huo huo alitangaza kuwa serikali haitawaruhusu raia wa kigeni kushiriki biashara haramu humu nchini. Matiang'i alijuta kuwa kuna baadhi ya raia wa kigeni ambao wamekuwa wakihusika katika biashara kwa njia haramu, akisema serikali itahakikisha kuwa wamerejeshwa katika nchi zao.
Anyone who wants a work permit will have to apply for it from wherever they are in their country, and they will only come here when they have been issued with a work permit. Ile shida tulikuwa zamani, mtu anakuja hapa na tourist visa, alafu anakaakaa hapa anaanza kuhonga watu, kutafuta watu wa kununulia chai, alafu kisha baadaye anasumbua hawa maofisa wetu, alafu anapewa work permit. Hiyo imekwisha. Mtu akihitaji work permit unakaa kwenu, una apply work permit ya Kenya kutoka kwenu, tukikupea unakuja.
Kuhusu ufunguzi wa huduma za pasipoti za kielektroniki mjini Nakuru, Waziri Matiang'i amesema ni hatua kubwa katika kurahisisha na kufanikisha huduma kwa wananchi.
This is one of the government's programs to bring services closer to our people. You understand that the world over now we are migrating to the electronic passport age. You need an electronic passport to travel. For us in Kenya, we have decided that everyone who needs an electronic passport will continue to get the electronic passport, yes, but for those who had old generation passports, you need to change them by September.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, kamishna wa kanda ya Bonde la Ufa Mongo Chimwaga, wabunge Samuel Arama, David Gikaria, Charity Kathambi, miongoni mwa maafisa wengine serikalini. Ni wazi kwamba kiongozi yoyote yule ambaye atapatikana akiwachochea wananchi atachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Nikiripotia Jamvi la MBCI kutoka mjini Nakuru, jina langu ni Mangicho Mola.